Na mtazamaji, mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchukuaji wa fomu ya kugombea urais wa Zanzibar na hatimaye mara baada ya ratiba ya pale kutoka Tume ya Uchaguzi kukamilika, na sasa hivi basi tumefika hapa katika ofisi kuu za Chama cha Mapinduzi, ndiko chama ambacho kimempa ridhaa ya kuweza kupeperusha tena bendera ya CCM kwa awamu ya pili, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuhakikisha kwamba anapeperusha vyema bendera kwa ajili ya kuweza kugombea urais wa Zanzibar. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, naweza kusema kwamba ndio mahojiano yake sasa ya kwanza kabisa mara baada ya kumaliza lile zoezi lake la uchukuaji wa fomu, akiwa ameambatana hapa na Mama Mariam. Kama ambavyo tunavyosema siku zote kwamba panapo na mafanikio kwa mwanamume, basi nyuma yake kuna mwanamke ambaye ni jasiri na mwanamke ambaye ni shupavu kabisa. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Mheshimiwa Rais, kwanza tunashukuru kwa kutukubalia ombi letu la kuweza kuzungumza na wewe, kwa sababu mambo ni mengi, ratiba leo ni ndefu, lakini umeona hapana, umeweza kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi hivi sasa moja kwa moja ili waweze kukusikia mara baada ya kwenda kuchukua fomu. Zoezi la kuchukua fomu ni linaashiria kwamba unataka tena ridhaa ya kuweza kuiongoza Zanzibar. Mimi nianzie hapo kwanza. Umemaliza awamu ya kwanza miaka 5 na kwenda tena katika awamu ya pili. Kabla ya haya yote, nini kilikupa nguvu na moyo wa kusema kwamba mimi nataka kwenda kuwatumikia Wazanzibari?
Nashukuru. Kwanza nianze kwa kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kwenda kuchukua fomu inayoashiria mwanzo wa mchakato wa kugombea urais kwa awamu nyingine hapa Zanzibar. Niseme kilichonipa moyo mambo mawili makubwa. La kwanza ni imani waliokuwa nayo wanachama wa chama chetu. Kama unavyofahamu kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tumefanya mchakato wetu wa kumteua mtu atakayeendelea kugombea nafasi hii ya urais wa Zanzibar, na mimi nilichaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa tukiwa pale Dodoma, na baada ya hapo kuthibitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ile imani ilikuwa kubwa sana na nikasema basi naridhia kuwa mgombea pekee kama nilivyoteuliwa na chama changu. La pili ni swala zima la kuwatumikia wananchi. Tumefanya kazi hii katika awamu ya kwanza ya miaka 5. Mwenyezi Mungu ametujalia mengi tuliyoyaahidi tumeyatekeleza. Kwa kweli hatuna shaka kwamba tukitoka kwenda kwa wananchi kuwaambia watupe miaka 5 mingine, tunataraji kwamba watafanya hivyo kwa sababu tumetekeleza yale tuliyoahidi katika kipindi cha awamu ya kwanza. Na kwa maana hiyo basi tuna kila sababu ya kuona kwamba sasa hivi tunapokwenda kuanza kampeni tutawaeleza wananchi tulichoahidi na tulichokitekeleza, na watu waendelee kutupa imani ili tuweze kukamilisha awamu iliyobaki.
Kwa mafanikio hayo ambayo uliyopata kwa awamu ya kwanza hii ambayo imepita ndani ya miaka 5, kwa mafanikio makubwa, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikijinadi na kusema kwamba umevuka malengo ya utekelezaji wa ilani ambao wao walikuwa wamekukabidhi. Bila shaka penye kila jambo jema lazima kunakuwa kuna changamoto. Kwenye hii miaka 5 tulipitia changamoto gani kiasi kwamba tukaweza pia kufanikisha haya ambayo tumefanikisha katika awamu hii?
Ni kweli kwamba kila kwenye mafanikio hakukosi changamoto, na wakati mwingine changamoto zile zinakuwa ni changamoto za mafanikio. Nitatoa mfano. Kwa mfano, unapokuwa unajenga skuli nzuri, basi bila shaka wananchi huona ule uzuri wa skuli kama ambazo tumezijenga. Wale ambao wako kwenye skuli binafsi wakatolewa wakaingizwa huku serikalini, jambo ambalo linaongeza idadi ya wanafunzi na hiyo inakuwa changamoto. Na hivyo hivyo kwa huduma za afya. Sasa hivi tuna hospitali nyingi lakini zinafurika sana kwa sababu ya ubora wa huduma ambazo zinatolewa. Hizo nazo ni changamoto. Tunasema tumezipokea na tuko tayari kuzifanyia kazi katika sekta zote, sio hizo mbili tu, nimetoa mbili kama mfano, lakini kuna sekta nyingi ambazo kuna changamoto za mafanikio. Na vile vile kuna changamoto ambazo hatukuweza kukamilisha 100% katika kipindi cha kwanza.
Sina shaka katika kipindi cha pili tutaweza kuzishughulikia ili tuweze nazo kuziondoa.
Katika kipindi cha pili sasa, ikiwa sasa Wazanzibari wataridhia tena wewe kuendelea kuwaongoza, mbali na haya ambayo tumefanikiwa katika miaka 5, kwa uchache zaidi mipango mipya ni ipi sasa? Kwa sababu huku 100% umetekeleza ilani, mipango mipya.
Naam. Naam. Tunayo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kama kawaida yetu sisi Chama cha Mapinduzi huwa tunakuja na ilani kuipeleka kuinadi kwa wananchi. Na ilani ile ina mambo mengi, ina mambo ya uchumi wa nchi, ina mambo ya huduma za kijamii, ina mambo mengi kadha wa kadha. Na safari hii pia tumeandaa ilani ya uchaguzi. Tutaenda kuinadi tutapoanza kampeni tarehe 13 mwezi wa 9, na tutawataka wananchi watupe imani yao kwa sababu ilani yetu iliyopita tumeitekeleza na kuivuka. Kuna malengo mengi ambayo tumeyavuka. Kwa mfano kwenye elimu tulisema tutajenga madarasa 1500 lakini tumejenga 4800. Naona kiasi gani tumeyavuka. Na hali kadhalika katika sekta nyingine nyingi tumevuka malengo yote yaliyowekwa kwenye ilani ile ya kwanza. Hatuna shaka na hii ilani ya pili tutaenda kuinadi na Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuitekeleza ipasavyo.
Katika ulingo wa kisiasa utakapoingia tena kwa awamu ya pili, kuna mabadiliko gani pengine ya kisheria ama ya kikatiba ambayo utakwenda kuyapendekeza ili kuhakikisha kwamba ustawi wa siasa Zanzibar unazidi kukua na unazidi kuimarika?
Swala la katiba na swala la sheria ni swala la wananchi wote kwa ujumla. Sisi kama serikali sikivu tutasikiliza maoni ya wengi. Kama kunaonekana kuna haja ya kufanya mabadiliko katika katiba au katika sheria zetu, tutakuwa tayari kusikiliza. Alimradi tu ni mabadiliko ambayo yataleta ustawi kwa nchi. Kwa hivyo si kwamba serikali inapanga, la. Serikali kazi yake ni kusikiliza wadau, na wadau maana yake ni wananchi wote, bila kujali vyama, bila kujali itikadi zao za kisiasa, bila kujali dini zao au madhehebu ya dini na kadhalika. Alimradi kuna mambo ya kujenga, tutakuwa tayari kusikiliza na kutekeleza.
Watu wanasema kwamba leo umenunua tena deni lingine la kuwatumikia Wazanzibari. Tumewaona wameweza kujitokeza kwa wingi sana, na mvua ilikuwa ya kwao leo, jua ilikuwa ya kwao, kuhakikisha kwamba lazima washuhudie namna ambavyo unapokwenda kuchukua fomu ili tena kuweza kurudi kwao kwa ajili ya kuweza kuwaomba ridhaa tena ya kuwaongoza katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Ni rais wao na leo umekwenda kuchukua tena fomu. Kipi ambacho unatamani kuambia kwa siku ya leo?
Kama nilivyosema awali, kwanza nataka niwashukuru kwa dhati kabisa. Wamenionyesha imani kubwa. Kuwepo watu wengi kiasi kile katika barabara zote hapa mjini, na bila shaka tukitoka hapa pale Mao kutakuwa kumefurika vile vile. Hii ni imani kubwa kwangu, na ninachoweza kuambia wananchi wa Zanzibar kwamba imani huzaa imani. Kwa imani walinionyesha, nitajitahidi kufanya kazi zangu kadri nitakavyoweza ili kuwatumikia kwa dhati, ili kuhakikisha yale yote ninayoahidi tunayatekeleza, na tutamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuyavuka. Kama nilivyosema, tuna ilani yetu, lakini ilani yetu inatuonyesha uchache wa utekelezaji. Tunaweza tukavuka pale. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kuvuka kama tulivyovuka katika ilani ya awamu ya kwanza, na niweze kupata imani zaidi za wananchi wa Zanzibar.
Haya, sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakutakia kila la heri.
Asante sana. Amin, asante.
Haya. Na mtazamaji, hayo ilikuwa ni mahojiano mafupi. Kama ambavyo tunavyofahamu bado ratiba ni ndefu, na mheshimiwa amesema hapa kwamba kutoka hapa kuna ratiba nyingine inaendelea pale katika viwanja vya Mao, ambako pale atakwenda kuzungumza na wana CCM, lakini pia atakwenda kuzungumza na wananchi. Lakini pia amekuwa ni rais mwenye maono kama ambavyo tunavyojua, na ndo ambayo maono yake imefanikisha kwamba leo hii Chama cha Mapinduzi kiendelee kutembea kifua mbele na kuweza kumkabidhi tena ilani kwa mara ya pili, ili pia aweze kuja kugombea tena kwa awamu nyingine tena nafasi ya urais kwa tiketi ya chama hiki hiki cha Mapinduzi. Na ndio maana na sisi tumekuja kuzungumza naye hapa mara baada ya kuchukua fomu. Sisi tunashukuru, na bila shaka maono yake yajayo kama ambavyo mwenyewe huwa anasema, pia umepata nafasi ya kuweza kuyasikia hapa malengo yake ambayo atakayokwenda kuanza nayo mara baada atakapopata tena ridhaa, kwa sababu anakwenda kwenye uchaguzi. Akipata tena ridhaa ya kuiongoza Zanzibar, basi hayo kwa uchache ndiyo maono ambayo atakayokwenda kuanza nayo. Mheshimiwa Rais, tukutakie kila la heri.
Amen.
Katika uchaguzi na tunakutakia ushindi pia.
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante sana.